Nataka tuweze kunena, kusikiza kutoka kwa Mungu siku hii ya leo, na ni ombi yangu kaweze kujiandaa na kalamu na kitabu yako uandike. Na pia nimealika wenye wako kule nyumbani, nimekualika wewe kuwa pale nyumbani, karibu ili tuweze kubarikiwa kimoja ndani ya nyumba la Mungu. Mahali hapa ni mahali Bwana anatubariki na anatutenda makubwa. Kwa hivyo jiandae, fungua Biblia yako. Siku hii ya leo kuna neno Bwana amenibariki naye, na ni neno langu, ni neno lako, na ni vizuri kaweze kujiandaa kulishika ama kulisikiza, na ukweli kwa uhakika tutabarikiwa. Tunaangalia wakati mwingine tumeomba sana, tumelilia Mungu, unakuta ya kwamba kwani Mungu hakuji, kwani Mungu hatubariki. Ni hiyo jambo ndio nataka tuangalie siku ya leo. Vile Danieli aliomba, lakini maombi yake ilikuwa imefungwa. Kwa hivyo dhimu ya neno letu la siku hii ya leo ni vile Danieli alikuwa ameomba, lakini ombi lake lilikuwa limefungwa, lakini mwishowe Bwana akatumana likafunguliwa. Ni kumaanisha hata wewe umeomba na umelilia Mungu na Mungu amekusikia na ametumana mahali yako, lakini labda kukawa na ufalme fulani, umeenda ukafuga baraka zako, ukafunga ombi lako. Sasa unauliza kwa nini nimeomba fasting, nimeenda nimefanya, lakini sioni change. Kabla tufike hapo pa Danieli, kuna kitabu ya Danieli 9 na mstari wa 20. Nataka kwanza tuweze kusoma na tutabarikiwa. Danieli 9, 9, the book of Daniel chapter 9 and verse 20. From verse 20 nitasoma mistari miwili ama mitatu hapa. Inasema, basi nilipokuwa nikiomba, nikiungamana dhambi zangu na dhambi za watu wangu wa Israeli, pamoja na kumsihi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mlima wake mtakatifu, yule mtu Gabrieli ambaye nilikuwa nimemuona katika maono hapo awali alishuka kwa haraka mpaka mahali nilikuwa. Ilikuwa wakati wa kutoa sadaka ya jioni. Basi akaniambia, Danieli, nimekuja kukupe hekima na uwezo wa kufafanua. Ulipoanza kuomba, Mungu alitoa jibu, nami nimekuja kukuelezea jibu hilo, kwa kuwa unapendwa sana. Kwa hiyo usikilize kwa makini jibu hilo na kuelewa maono hayo. Hapa hii mwisho 23 kuna mahali anasema ya kwamba kwa sababu unapendwa sana. Tusome 23, nasema alipoanza kuomba Mungu alitoa jibu, nami nimekuja kukuelezea jibu hilo, kwa kuwa unapendwa sana. Kwa hiyo usikilize kwa makini jibu hilo na kuelewa maono. Sasa unakuta sasa hapa ile maombi huyu ndugu alikuwa naomba, alikuwa naombea mambo matatu. Kitu ya kwanza alikuwa anatubu kwa sababu ya dhambi zake. Second thing, alikuwa anatubu kwa sababu ya Israeli, na pia alikuwa naomba kwa sababu ya mlima wa Mungu. Mlima kule Yerusalemu kuna mahali kulikuwa kunaitwa mlima wa Zayuni, na alikuwa naomba labda kwa sababu ya mambo fulani yaweze kutendeka, na aliomba sana. Na Biblia inatuonyesha wakati alipokuwa naomba, Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu alimtumania. Kazi ya Gabrieli, huyu Gabrieli ni angel, ni malaika, na ni yule malaika alikuwa anatuma, alikuwa anaitwa malaika wa messenger. It is a messenger. Yeye anapeleka maujumbe, akiambiwa na Mungu amka enda mahali pale, kazi yake ni hiyo. Tukisoma kuhusu angels, kuna angel aina nyingi. Kuna angel anaitwa Prosperity, kuna angel anaitwa Gabrieli, kuna angel anaitwa Mikaeli na wengineo, na kila mtu anakuwaga na kazi yake. Beleni walikuwa 36 wakati Lucifer hakuwa ameanguka, walikuwa 36, walikuwa wanaitwa 36 elder. Lakini wakati shetani alipoanguka kutoka mbinguni, wakabakia wakawa sasa ni 24, kwa sababu shetani alienda na one third, na one third walikuwa ni 12. Kwa hivyo kule wakabakia 24. Na kusema Gabriel hakuwagi malaika mmoja, ni kikundi cha malaika wa Gabriel, wanaitwa Gabriel, lakini ni wa malaika wengi. Ilikuwa ni Michael Angel, wanakuwa sasa si mmoja tu, lakini wanakuwaga ni wengi. Sasa hapa Danieli ametumiwa huyu, na wakati ametumiwa huyu wa ujumbe, ameambiwa vile ilivyo. Lakini tena kwa wakati alipoendelea na maombi, kuna mambo fulani ilitendeka ambayo pia haikuwa mzuri sana. Ukisoma kama 10, sasa tuweze kuingia in the book of the book of Daniel chapter 10 and verse 12. Sasa uone mahali pengine huyu ndugu yeye aliomba na alifanya mambo mengi. Sasa tazama yale iliyomkuta. 12 nasema, Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope, Mungu alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21, lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikimwacha huko pamoja na wakuu wa falme wa Persia, nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayopata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoyaona yanawahusu wakati ujao. Sasa hapa wakati tuliposoma 9 verse 20 ilisema, basi nilipokuwa nikiomba nikiugamana dhambi zangu na dhambi za Waisraeli pamoja na kumsihi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mlima mtakatifu. Sasa hii tunaomba maombi yenye alikuwa ameomba ni maombi ya fasting, kwa sababu pale anasema 12 ndipo wakati alipojinyenyekesha for 21 days, ni kumaanisha Danieli alienda mbele za Bwana akafast 21 days, hakukula, hakukunywa, hakuna kitu kizuri alijifurahisha naye. Ukisoma mstari wa 10 ukiendelea kusoma unakuta ya kwamba kuna mambo mengi sana alikuwa amewekewa ili akule, lakini hakukula. Alienda for 21 days kumlilia Mungu na kumsihi. Na wakati alipokuwa naomba alikuwa analilia Mungu akimsihi, akiambia Mungu nikumbuke, nijalie, nitendee hii. Labda kama vile tunaombaga, kumbuka kanisa letu, kumbuka mtumishi wako, kumbuka huyu dada, siku moja Bwana mtajirishe, muondolee hii shida, mumleta uponyaji wake ushuke juu ya maisha yake. Hiyo maombi alipokuwa naomba for 21 days fasting. Hakuna kitu kizito kama mtu aende mbele za Bwana 21 days alafu atoke bila jibu. Bwana asifiwe. Hata ikiwa hanenewi, kwa sababu kuna wale Mungu wanatumia faith, hata ndoto hawaoti, Lakini aende mbele za Bwana alafu atoke huko bila kitu for 21 days. Hakuli, hakunywi, hata ikiwa maybe anakunywa, amelilia Mungu, amefast, amewachana zile chakula nzuri, lakini ameenda mbele za Bwana kumulilia Mungu na kumuomba. Na wakati anapomuomba tena akose kuona jibu ama aone mambo mauchungu. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba wakati alipokuwa anaomba for the 21 days, the first day wakati alipoomba aliingia kwa maombi, ndiye Mungu alimsikia. Usome vizuri 12 nasema, ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope, Mungu alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoanza kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Si unaona? The first day Danieli wakati alipokuwa ameenda mbele za Bwana kuomba, na siku moja ndiye Mungu alimsikia. Hakumsikia na 21 days, lakini na pia Mungu akawaachilia jibu. Mwenye aliwaachiliwa ili alete jibu alikuwa ni Mikaeli Gabriel wa ujumbe. Akafungwa kule hewani na roho ya gizani. Inaitwa hiyo roho inaitwa roho baya. Siku hii ya leo tunaita roho ya shetani. Lakini 13 inasema mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Yaani huyu sasa Gabriel ombi lake limezuiliwa for 21 days, na limezuiliwa na ufalme wa giza, the ufalme wa Persia. Ufalme wa giza ni kumaanisha kwamba unakuwaga hapa hewani, unaitwa the Queen of Heaven, na huyo ni ufalme wa shetani. Wakati Mungu alipoangusha Ibilisi, alimwangusha na akamfugia. Lakini unakuta ya kwamba kuna ufalme unatunyanyaza wa giza, unakuwaga baharini, mwingine unakuwaga huku nchi kavu, na mwingine unakuwaga hapa hewani. The first, second and the second, the first and the second heaven, ambapo mapepo inakaa. Sasa hapa unaona for the first and the second heaven, mapepo haya imekaa huko, ufalme ule umekaa huko. Sasa huyo ufalme wakati Danieli ameomba, badala apokee jibu, ombi lake limenaswa, limeshikwa. Sasa anazunguka huko akisema, mimi nimeomba for 21 days, nimeenda fasting ya 40 days, nimeenda fasting ya 51 days, na sioni change, kwani Mungu huyu ako wapi? Lakini ni maombi yake ilishikwa na ufalme wa giza, ikazuiliwa. Haleluya. Biblia inasema ukisoma ile tulisoma 20 chapter 9 20 hapo chini 23 unasema, unakuta mahali inasema ya kwamba na kwa sababu wewe Danieli unapendwa sana. Hebu turudie sasa, ni 9 23 inasema ulipoanza kuomba Mungu alijitoa jibu, nami nimekuja kukuelezea jibu hilo kwa kuwa unapendwa sana. Kwa kuwa yani Danieli alikuwa amependwa, but in the other way yeye anaona kana kwamba hapendwi kwa sababu ameenda for the 21 days na haoni majibu. Sasa we labda uko kama Danieli, umeomba, umekaa kwa nyumba yako, kwa boma umeiombea, Ati sasa uko na 58 years katika hiyo ndoa, lakini ni kuanguka inaanguka. Unauliza, hey, Mungu ni nini? Inawezekana labda ni ombi lako limefungwa, likafungwa na likakosa mtu wa kwenda na tena Mungu anakupenda. Danieli anaambiwa, mimi I love you so much. Mungu anamwambia hivyo kwa sababu umependwa. Sinasikia vile anakuja kuletewa ujumbe. Na sisi kwa jinsi Mungu aliyotupenda, akapenda ulimwengu, alitoa mwana wake wa pekee. Kwa hivyo tunapendwa. Wewe unapendwa na mimi ninapendwa. Na ndio sasa unaona hapa, kwa sababu ya kupendwa, shetani yako na uchungu. Ako na nguvu zingine zinakuwaga hapa angani, na kazi yake ni kuzuilia ombi lako ili usitendewe, usiinuliwe. Bwana asifiwe. Sasa hapa mimi nikulia nikiuliza Mungu wako wapi? Mungu, hii jambo litafanyika lini? Utakuja lini? Lakini Mungu hana problem. Aliwaachilia kila kitu yote ulikuwa unahitaji. Ijapokuwa aliwaachilia ufalme wa giza ukasikia uchungu hapa angani, ukaattack, ukakamata baraka zako, lakini Mungu alisikianga wewe. Usiwahi sema ya kwamba Mungu hana masikio, hakusikiangi. Inawezekana ni wewe mali yako iliibiwa. Kwa vile mapepo waliona Mungu anakupenda zaidi, wakaona no, huyu kwa sababu amependwa ni lazima tufanye kitu. Na ile kitu walifanya, waliiba maombi ya Daniel wakamshika. Naye Mungu kwa sababu ya upendo mkubwa, tazama upendo mkubwa aliyopenda Danieli, naye akamwambia Danieli, no, hata ikiwa imefungwa hivyo ni lazima nitumane. Na Mungu akatuma malaika Mikaeli. Sasa naye Mikaeli kazi yake ni vita. Kazi ya Mikaeli ni vita. Mikaeli akarushwa, akaambiwa shuka haraka. Naye wakati alipoenda huko hewani, the first, second or first and second, akaanza kupigana na hii ufalme, akaunyanyua, akaelekeza mielekeo, sijui alitumia bidu gani, akawaachilia vita mpaka Gabrieli akapata wakati wa kuponyoka. Sinaona alikuwa amezuiliwa. Just imagine sasa hapa tunaongea kuhusu angel. Mungu ametumana angel na sasa ameshikwa mateka, amefungiliwa. Alafu ujue ni nani, ni maombi ya nani? Danieli alikuwa si mtu wa mchezo, alikuwa ni mtu wa imani. Wewe si wewe unarukaruka na mguu mmoja, baba nakuja mbele zako. Haya, siku nyingine ni kupiga magoti. Mungu ni mguu mmoja, nimepiga na magoti moja, nimefungua jicho moja, Bwana shuka. Kumbuka Danieli alikuwa ni mtu wa imani, hakuwa na mchezo. Imani alikuwa ameiwachilia kabisa. Na kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani na alikuwa ni mtu mkali, hata anarushwa kwa shiba hawezi kukufa. Anaamurisha simba, ni lazima muende fasting. No matter mlikuwa hamkuwa mmepewa chakula, ongezeeni siku zingine 3. Ongezeni siku nyingine 24 hours. Na sikasikia. Na unaona sasa ni maombi yake inafungwa, anazuiliwa. Na wewe je? Haleluya. Ikiwa Danieli yake inafungwa, na wewe jamani je? Na Danieli alikuwa anasema akiamua kitu ameamua. Na unaona sasa ameamua kuenda kwa 21 days mbele za Bwana akimulilia. Kitu ya kwanza anatubu dhambi zake. Anatubu dhambi za wana wa Israeli. Anaombea mlima Sayuni. Na mlima Sayuni labda ni nyumba ya Mungu, ili angalau kuonekane mambo mazuri. Lakini wakati pia anapoomba, badala kuonekana mambo mazuri, maombi yanaswa. Hakuna kitu kibaya ikiwa maombi yako ilishikwa na ufalme wa giza imefungwa. Hata unaweza jinyonga. Mwisho unaweza kaa uangalie mambo, uone vile umeomba hujijaganyi. Unaga bibi wakado namba 2, Unaga wewe uko na ule mume mmoja tu, unaona sasa uko sawa, lakini unakuta ombi lako wakati unapoliomba ndio unakuta sasa sana sana unapatwa na mashida na matatizo na mauchungu, mpaka unajiuliza hey. Na ndio wengine ninaona wanafanya usherati na wanaenda vizuri, ndio naona wengine wameenda vizuri na mimi na hawaendagi hata kanisa, na wakikuja kanisa wanakuja wakiwa wamechelewa. Ni nini baya na mimi? Haleluya. Sasa wewe unaanza kuangalia hiyo maneno, unaanza kuhukumu na kujihukumu na kuuliza mambo. Inawezekana ni maombi yako ilifungwa kwa sababu Mungu anakupenda sana. Jinsi hii Bwana aliyopenda ulimwengu, alitoa mwana wake wa pekee ili tusipotee bali tupate uzima wa milele. Na wewe Bwana alikupenda sana ili usipotee upate uzima wa milele. Na kama vile aliyotoa mwana wake wa pekee upate uzima wa milele, hata ikiwa maombi yako imefungwa, uishi na shida, unaulizaga ni nani aliyekuroga? Mwenye amekuroga amekope heaven. Haleluya. Mwenye amekuroga amekope ufalme wa giza. Vile huyu ufalme wa giza ulikuroga ukakufunga, ndio unaona wachawi wengi nao wanakuroga. Ikinya wanage kinya andu a Ngai meitaga andu a Ngai. Moya moko na iguru maka Bwana tumekazi huyo ndugu. Amekopi babake ibilisi hapa hewani. Unakuta tu mtu twingine tunajiita watu wa Mungu.
Unasema Bwana, hata huyu anahubiri hapa, sitaki kuona hii mahubiri tena. Tunafunga hiyo kamutu kana kopi babake hapa hewani. The first and the second heaven. Na vile umefungwa kana hizi, na ndio kanaongezea kukufunga zaidi. Hata mtu wa Mungu anakuja anasikia tu akufunga hivyo bure. Anakuangalia hivi anaona wewe ni mrembo sana, unaweza kubarika kuliko yeye. Anasema nimefunga huyo urembo, unaanza kujikuna, mauvimbe inaanza kutokelezea huku na huku mpaka watu wanauliza, nikukalali kataka ile tukau. Haleluya. Lakini ni kwa sababu kuna mwingine amekopi heaven. I mean the first and the second heaven. Amekopi, afuge mambo yako. Sasa wewe unakuta wewe ni kuteseka, ni kulia, ni ukijiuliza maswali nyingi, maswali yenye ambayo haina answer. Haleluya. Maswali hata wakati unapojiuliza unauliza ya kwamba ndio nimeteseka hivi, ndio nimepitia hivi, nimeomba. Na wacha nimwambie, kuna watu wamefungwa hivi.